VibrationsTV, burudani masikioni pako.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji toka VibrationsTV, hatimaye leo ni asubuhi nyingine. Asubuhi ya leo ni asubuhi yenye masikitiko makubwa sana. Jana usiku nilipata taarifa za golikipa wa timu ya Giraffe ambaye anatambulika kwa jina la Papy ambaye ni mkaaji wa kijiji cha Ede ametutoka. Nami nikaona sio mbaya kama nitafika Ede nijue taarifa zinazomlenga marehemu kabla ya kifo chake. Huku taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba amekufa kwa kujinyonga. Ikiwa mtangazaji wako ni GKG Professional, nyuma ya kamera nikiwa na Director Sena. Hapa niko na mmoja kati ya majirani zake na Papy. Tutakwenda kupata taarifa kutoka kwake. Dada, habari za asubuhi.
Salamu.
Umeamkaje?
Namshukuru Mungu.
Poleni sana kwa kilichowakuta wanakijiji pamoja na majirani zake na Papy.
Asante, tushapoa.
Basi mimi ningetamani kujua unatambulika kwa majina gani labda?
Tambulika kwa Serafine, Mama Bijou.
Mama Bijou. Mama Bijou, ningetamani kujua Papy alikuwa anatambulika kwa jina gani kabla hapa nyumbani, kwa sababu tunatambua mtu anaweza kuwa na jina la kujitapa, lakini mtaani lazima au nyumbani anapoishi lazima awe na jina ambalo linatambulika pale anapoishi.
Hapa nyumbani anajulikana kwa jina la Baba Rugezi.
Baba Rugezi. Ina maana brother Papy alikuwa na mtoto?
Sio mtoto tu, alikuwa na mke na mtoto.
Alikuwa na mke na mtoto. Ikawaje mpaka kama alikuwa na mke na mtoto mpaka sasa hivi nashindwa kupata picha. Ina maana Papy alifia hapa Ede ama vipi?
Papy hajafia hapa Ede.
Ndio.
Papy aishatoka hapa ku Ede. Aishahamia village nyingine.
Alihamia village nyingine. Village gani alihamia Papy?
Ah.
Na umauti ilimkuta huko Ale.
Yaani alivyoachana tu na mke wake na yeye akaenda AE, mambo mengine yote amemkutia huko huko hivyo.
Aliachana na mke wake. Aliachana na mke wake akiwa hapa ama akiwa AE?
Walivyokuwa wanaishi wote hapa, maana alikuwa anaishi hapa na mke wake.
Kwa unavyoona wewe kama jirani yake na Papy, hivi nini ambacho kinaweza kuwa kilimfanya Papy ajinyonge?
Kilichosababisha hii Papy kujinyonga mimi siwezi fahamu, kwa maana alikuwa anaishi humu. Mke wake alivyoenda nyumbani kwao, yani waliachana na yeye akatoka humu akaenda AE kama nyumbani kwao kwa wazazi wake. Yani bibi yake ndio mwenye alikuwa anaishi naye.
Anaishi na bibi yake.
Sasa taarifa za kujinyonga hizo mimi siwezi nikajua, yani maana tulikuwa tena tuishi naye. Ambao wanaweza kujua ni wanakijiji wa AE, majirani zao au ndugu zao ndio wanaweza kujua hizo taarifa.
Ni watu waende wanaweza kujua hizo taarifa. Kwa hiyo ina maana Papy alivyokuwa anaishi hapa alikuwa ni mgonjwa au alikuwa na tatizo la mawazo pengine?
Mawazo kwa mwanadamu ni kawaida, lakini alikuwa sio mgonjwa.
Aliwahi kuugua kichaa labda?
Hapana.
Alikuwa ni mzima wa afya.
Ndiyo.
Ikawaje ajinyonge? Na maana mpaka hapo mimi nashindwa kupata picha, kwa sababu mpaka mtu afikie stage ya kujinyonga, kwa ninavyoona mimi, pengine inaweza kuwa kuna namna moja ama nyingine. Vipi? Pengine labda inaweza kuwa ni kitendo cha kutendewa ama inaweza kuwa ni kujinyonga ya kujiamulia.
Kwanza inatakiwa ujue sababu gani iliyosababisha yeye ajinyonge, maana mimi sijui kwanza. Maana tulikuwa yani aishi tena humo muedi. Sasa hizo taarifa za kujinyonga hata na mimi nimezisikia tu hivyo hivyo.
Na wewe usijue.
Na mimi sizijui.
Basi tungetamani kujua maisha ya Papy ambaye alikuwa anaishi hapa Ede. Aliwahi kuwa na uadui na mtu? Alikuwa anaishije? Kitu kama hicho ningetamani kupata maelezo kutoka kwako.
Hakuwa na uadui na mtu yoyote ule.
Ndio.
Kwani alikuwa kwa zake tu mkimya pale, akitoka zake zoezini huko, sijui alikuwa mcheza mpira. Kutoka zake zoezini anakaa nyumbani kwake basi.
Alikuwa ni mtu ambaye hana mambo mengi sana.
Hapana.
Sije kuwa mnamzungumzia mema kwa sababu marehemu waga anazungumziwaga mazuri tu. Pengine hata kuna kitu aliwahi kukifanya ambacho kilikukwaza hata wewe jirani yake. Tungetamani kujua.
Hapana, sio kwa sababu hivyo. Papy, yani hata ukitoka hapa ni uende kwa mwingine atakwambia hivi hivi. Papy yani alikuwa sio muongeaji sana kivile. Yani kama alikuwa anaongea sana kwa marafiki zake basi. Ndio hivyo.
Ningetamani waambie majirani pamoja na wakaaji wa kijiji cha Ede ambao walikuwa ni watu wa karibu na Papy pamoja na familia yake na marafiki zake neno lolote la kuwafariji.
Nawapa pole tu.
Mungu tu azidi tu kuwafariji, maana ni letu sote.
Asante sana kwa muda wako. Ningependa kuwapa pole watu wa soka, namaanisha Nyarugusu Camp, namaanisha soka la Nyarugusu Camp. Niwape pole kwa wachezaji wote, magolikipa wote, kwa maana mmepoteza golikipa, na mwezi huu wa 12 tarehe za mwanzoni mlimpoteza mchezaji wa timu ya Makabi Asira. Poleni sana. Na ni kwa nini kitu kama hichi kimetokea, tutakwenda kujua, kwa maana tutakwenda kukutana na majirani wa AE pamoja na baadhi ya wachezaji ili tupate taarifa kutoka kwao kama marafiki zake. Ningependa kuwapa pole sana na kuwafariji familia kwa kuwapa pole kwa kilichotokea. Hiki ni njia ambayo sote tutapita, ijapokuwa njia aliyoitumia ndugu yetu ni njia ambayo imetuacha hatiani, imetuacha njia panda, njia ya ndugu yetu kutuacha kwenye mazingira ambayo hata sisi wenyewe hatuelewi. Nadhani hadi hapo nitakuwa sina mambo mengi sana ya kukueleza. Endelea kuwa nami kuanzia leo hata kuendelea, ili upate taarifa zinazoendelea hapa Nyarugusu Camp. Nyuma kamera nikiwa na Director Sei, kwenye mic ni GKG Professional August Hussein. Tukutane mwakani.
VibrationTV, burudani masikioni pako.